Sawa, tulikuwa mkutano mahali pengine, tulikuwa shuleni pale Bura leo kwa sababu ya kushirikiana na wanafunzi huko, lakini niliposikia kuna mkutano huku ilibidi nikimbie nikuje, na saa hii sina nafasi, imebidi niende tena mikutano mingine huko kwa sababu ya shughuli ya kushughulikia mambo tu ya watoto hiyo, kwa sababu ofisi yangu sana sana inashughulikia mambo hiyo ya masomo na mambo ya watoto, mambo ya wasichana ndio kazi yangu nafanyia, na hata kazi yangu yenyewe yenye nimeandikiwa mimi, mnajua ni assistant chief. Kazi yangu zaidi ni kazi hii ya kupigania wanafunzi pia. Kwa hivyo hiyo ni nafasi yangu na ni kazi yangu naipenda, na nimejitolea, niko tayari nisipumzike, nitembee nikifanya hiyo kazi. Sawa. Sasa Deputy Governor na wenzako wale walikuwa na hii program ya kuanzisha hii program ya hii college hapa, wamefanya kazi nzuri sana, kwa sababu sio rahisi. Hatujawahi ona program kama hii Madogo. Hii ndio ya kwanza. Kwa hivyo ni pongezi kwenu wenye mumeanzisha hii program, lakini pia sisi wenye tumepatana nao saa hizi tutaweka nguvu yetu kwa sababu ya kushirikiana na nyinyi ili watoto wetu, tunajua vijana wetu, wasichana wetu wako na umuhimu kubwa sana ya kusoma college. Hata mungelikuwa mumeweka, mungeongeza driving school, na kwa sababu vijana wetu wanapenda driving sana, mungekuwa mumeweza kuwashika kwa wengi sana. Alafu pale kwetu Mororo kuna shida ya vijana, kwa sababu vijana wako na mambo mengi, idleness, mambo mengi, wanajihusisha na vitu zenye haipendezi. Kwa hivyo tukijaribu kwenda kuongea na vijana wetu na kuwaongelesha, nafikiri watakubali kuja kujiunga na hii college. Na wasichana wetu pia, mara hii hamna sababu ya kusema hamtaki kufanya. Shule sasa iko hapa, kile kitu itakuwa ngumu kama ni fees ama nini. Viongozi tuko hapa, tuko tayari kupokea matatizo yenu kwa sababu kuwasaidia nyinyi na ili mfike kwa ndoto zenu. Kwa hivyo hii ni wakati wenu na msibaki nyuma. Ukijua kushona, ukijua kufanya hizo kazi zote, hiyo unajua siku hizi sisi wanawake ndio jembe. Lazima wewe ujijue wewe mwanamke ni jembe. Sisi sio wale saa hizi tunakaa kwa nyumba kuosha vyombo na kupika, hiyo imepitwa na wakati. Sisi lazima tujitolee tufanye kazi. Kwa hivyo kama kuna wamama pia ni vizuri sana wamama wakijitokezea. Kwa hivyo pengine wale wamama watajiunga, wale 10 ya kwanza mimi nitawalipia fees yao ili wajiunge kwa hii shule. Kwa hivyo ninashukuru sana, ni hayo machache. Wakati mwingine tukipatana tutaongea zaidi. Asanteni.